Roma Mkatoliki ambaye ni msanii wa hip hop kizazi kipya unaweza kusema hivyo, ambapo tunaona ni msanii mwenye wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa vibao vyake akiimbia serikali na vingine vikiwa ni vya kiharakati zaidi. Sasa Roma bwana ameingia katika trending ndani ya Mkubwa Media. Kwa hiyo stay tuned, nisikilize mwanzo mwisho, utaenjoy habari kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ndugu yetu Roma amefanyiwa na mtu wake wa karibu kabisa. Sasa inaelezwa kwamba baada ya kuondoka Tanzania Roma na kuelekea kule Marekani, inaelezwa kwamba Roma ameweza kupata mtoto mwingine kutoka kwa mke wake, au sio? Na ameweza kuposti bwana. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri kwenye upande wa Instagram ya kwake Roma Zimbabwe, ameweza kuposti picha ya mwanae akaandika thank God, thank God, akimaanisha anamshukuru Mungu. Hizi ni picha za mtoto wake na tunaona katika hashtag family, hashtag family, na inaonyesha kabisa kwamba yuko na mtoto wake anazunguka naye na akiwa yuko jikoni na akiashiria kabisa kwamba mambo ni mazuri. Sasa basi, baada ya hayo yote kutokea, mmoja anasema kwamba inaonyesha kabisa kwamba hili jambo sio la ukweli, huyu mtoto inaonekana sio wa kwake. Sasa mke wa Roma anaenda kwa jina la Nancy Daniel. Nancy Daniel bana alikuwa ni official wife wa Roma. Sasa yeye bwana Nancy bwana akaamua kufuta picha zote ambazo aliwahi kufanya aliweza kuziposti kupitia page yake ya Instagram, lakini pia baada ya hiyo kutokea akaweza kubadilisha jina kutoka kwa Mrs. Roma kwenda kwa Nancy Daniel. Ni kitu ambacho wengi wamepigwa na butwaa kwa sababu huku Roma anashukuru kwamba amepata mtoto, lakini upande mwingine mke wake amebadilisha jina na kuweka jina lake halisi ambalo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba hataki kabisa mazoea na Roma. Sasa basi, wengi wanasema kwamba distance relationship ndugu yangu ni ngumu kwa sababu mtu hawezi kuvumilia ukae tu huko Marekani ushindwe kurudi Tanzania. Sasa baada ya yote kutokea, maoni mbalimbali ya wadau yakajitokeza, lakini ukiachilia mbali na maoni sasa kuna huyu jamaa ambaye ni shemeji yake, nadhani shemeji yake huyu Nancy Daniel, ambapo tunaona yeye mwenyewe ameweza kuzungumzia kuhusiana na hili sakata, anasema kwamba watu wanamhusisha tu, lakini yeye wala hajawahi kutembea na mke wa Roma, au sio? Ni rafiki yake mkubwa sana Roma. Sasa baada ya yote kutokea, inasemekana kwamba Roma ameamua kutunga wimbo na kusema kwamba kuna jamaa ambaye ametembea na mke wake, au sio? Na katika huu wimbo tunaona Roma akiimba kwa hisia kali, kwa sababu kwa vitu ambavyo vimeonekana kutokea kwake ni vigumu. Sasa tuanze na huyu jamaa ambapo anasema kwamba anazushiwa tu. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema mashemeji sio watu wa kuamini. Mwingine atafunwe, jiandae kwa makopo. Anasema kwa hiyo umefufua makaburi. Samia Suluhu mitano tena, yeye anawaambia tu. Baada ya hapo sasa, baada ni kwamba baada ya hiyo kutokea, Roma akaamua kutengeneza, au sio, kutengeneza wimbo ambao unahusiana na jambo ambalo limeweza kumkuta, ambapo yeye kama nakumbuka kwenye mstari mmoja wa Roma anasema kwamba nilifunga ndoa funguo akabaki nazo baba paroko. Kwa maana yake bwana, baba paroko bwana ndio ana funguo za ndoa yake. Kwa maana yake kwamba baada tu ya kufunga ndoa na mke wake, funguo nazo baba paroko. Kwa hiyo ndo hilo ambalo linaonekana kutrend katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa nini mke wake abadilishe jina kutoka kwa Mrs. Roma kwenda Nancy Daniel? Mmoja sema paroko anakula kondoo jamani. Haya, anasema huyu Roma naye wa mafumbo mno, ana tuchanganya. Kwa ni jambo ambalo kiukweli imeonekana kuwa changamoto. Sasa kwenye hichi kibao watu wameondosha maoni yao kwa sababu yeye amesema kwamba Unaona furaha sio kutembea na mke wangu na vitu kama vile. Mmoja akasema msipende kupiga picha za wake za watu jamani. Ona sasa mapenzi kila mtu atachanganyikiwa, ni swala la muda tu. Mwingine akasema kuhusiana na hilo jambo